Kutokana na agizo la Wizara ya Afya kwamba magari yapunguze idadi ya wasafiri ili kuhakikisha kwamba wasafiri wote kwa magari wanakaa wakiwa wameachana na umbali wa mita 1. Sasa magari mengi yamepandisha nauli na Wakenya wanalalama kwamba maisha yamekuwa magumu, kwani wanalazimika kulipia viti viwili wanaposafiri.
Madogo Lakisama, madogo Lakisama, Kisama, madogo 50, Lakisama ni 70.
Ni sauti za magari na makanga wakipakia magari Huruma Raunda katika steji ya magari ya kwenda maeneo mbalimbali kama vile Babadogo na Lakisama kati ya maeneo mengine. Kulingana na sauti hizo, ni wazi kwamba nauli ya kutoka Huruma Raunda kwenda Babadogo imepanda hadi shilingi 50, kwani hapo awali ilikuwa shilingi 30. Kwingineko kwenda Lakisama ilikuwa shilingi 50 na sasa ni shilingi 70, na nauli hiyo yaweza kupanda zaidi wasafiri wakiwa wengi. Mkazi mmoja wa Huruma akizungumza na kituo hiki cha Koch FM amelalamikia hali hii huku akisema kwamba anafanya kazi Gikomba, nauli imepandishwa kutoka shilingi 30 hadi 50.
Mimi ni mkazi wa hapa Huruma na kusema kweli coronavirus imetuathiri sana. Kama mimi ni mwanabiashara nafanyanga kazi ya kuuza manguo Gikomba. Sasa sisi tunashuhudia wateja wachache sana Gikomba ambao hawaingii, wanasema hawataki, venye tumeambiwa hakuna kukusanyika mahali pamoja, wateja wengi hawakuji kunywa. Sasa tunafungua mizigo yetu na inakaa sana bila kuenda. Pia kusafiri pia kwenda katika makazi yetu, tunaenda tuna fare imekuwa juu, magari nalipisha pesa mingi, naambiwa ulipie viti mbili kulingana na agizo ya serikali, watu wasikuwe wengi kwa gari. Sasa sisi kama wanabiashara, hii ugonjwa imetuathiri sana, na tunaomba vile kama tunaweza saidiwa ili biashara zetu ziweze kuendelea, hata kama ni mambo ya gari ama mambo ya kazi, biashara iweze kuendelea.
Nikiripotia Koch FM kutoka hapa Huruma, mimi ni Nicholasiiii Kivite.